Hey, mambo vipi, mambo vipi manzee, karibu tena kwa mara nyingine kwa channel yetu ya nguvu ama your favorite YouTube channel kwa jina la Tom wa Roberto TV. Manzee, I'm so glad manzee, ni Christmas time. Hope kila kitu iko sawa manzee, na bila kupoteza wakati manzee, nataka tuchape episode ya Monday. Kumbuka tunaongelea Becky series. Kama wewe ni mpenzi wa Becky, basi hii ndio channel ambayo inafaa ufocus on, manake hapa tunakuchanua kabla ya hiyo siku kufika. Kumbuka Becky huran kwa Citizen TV kila siku pale saa 1:30 ama kwa social media zake pale YouTube pia. Sasa hapa tunakuchambulia kila ambacho kitafanyika, na kwa hivyo ungependa kujua, kama ungependa kujua kila ambacho kitafanyika kwa Becky on Monday, bas this is the channel. Bas hiyo kipindi itafungua wakati ambapo tunasikia sauti yake Maureen ikimwelezea nani? Ikimwelezea Amelia ambaye ni mamake Lexi ya kwamba, samahani kuna sauti ya ndege inapita, lakini usijali, ya kwamba hii ndio room yako mam. Tunamuona sasa mamake Lexi akiingia akishangaa, anaangalia huku na huku kidogo. Tunamuona Lexi pia anakuja. Lexi anakuja anaambia mamake, hapa sasa ndio kwako sasa, hapa ndio utakuwa ukitulia mam. Mamake pia anasema, hapa sasa siamini ma. Siamini kama hapa mimi ndio huyu hapa nimetulia hapa yani. Like mamake Lexi haamini kama ni yeye yuko pale kwenye mansion, lakini ukweli ni kwamba sai hao ndio wamiliki halisi wa hiyo mansion, japo bado Junior, Becky, Mo bado wako ndani, lakini Lexi na mamake wanaamini kuwa hao ndio wamiliki halisi wa hiyo mansion na mali zote zenye ziko pale. Naam, tutatoka hapo tuende tumuone nani? Tukitoka hapo tunaenda tunamuona Sanchez na Tito kwenye ghetto kule wanazungumuza kidogo. Tunamuona Sanchez anashangaa, yani Becky tangu hiyo muda yote manze akikupromise naenda tu kazi tukanganie mtoi nini, bado saya akakuruka manze Tito. Tito anashangaa, Tito anasema by the way manze, imagine. Na kwanza nashukuru sana advice ulinipa manze. Sasa ni Tito anamwambia Sanchez, hawa warembo siku hizi bana hawaaminiki. Wengi wao wata pretend tu wanakupenda manze. Kumbe kitu wanadai ni do yako. So yeye anaamini kuwa Becky yuko kule kwenye mansion kwa sababu ya pesa wala si mapenzi. Tukitoka hapo kidogo tutamuona nani? Tutamuona Chantel na Trisha wako kule. Tunamuona Trisha yuko anazungumza kwenye simu, na mtu ambaye anazungumza naye si mwingine bali ni lawyer. Ni yule lawyer mwenye alikuwa amekuja hiyo siku kusign mambo na divorce, but hiyo divorce haikufanyika. Kama uliwatch episode iliyoweza kupita utagundua ya kwamba ama utajua ya kwamba divorce haikufanyika. So huyu lawyer inaonekana anadai hela fulani pale. Kuna pesa huyu lawyer anadai Trisha, na Trisha anamwambia mimi sina pesa na hakuna pesa nitakupea kwa sababu hiyo kitu haikufanyika. Hiyo kitu haikufanyika. Tunamwona sasa Trisha amejam sana kwa sababu ya huyu lawyer anamuitisha pesa hapo. Na hiyo kitu haikufanyika ambayo ni divorce. Unaona? So tunaona tena wakati huo huo nani anakam? Chantel. Chantel anakama amejam tena. Kwa nini? Sasa baada ya kugundua kuwa Chantel sasa kugundua divorce haikufanyika, aligawa kila kitu chake. Aligawa nguo zake nini kwa majirani, akaita watu wachukue. Sasa si Trisha akakama akamwambia haija happen. Hiyo time tu yenye amegawa, aliamua kuanza kuenda kuzichukua. Kwenda kuzichukua. So anakam kwa nyumba amejam kwa sababu ameenda kuitisha nguo yake kwa mtu aliyekuwa amempa. Na huyo mtu anakataa kumpea. Sasa ikabidi Chantel achukue kila kitu yenye kwa hiyo nyumba ya huyo mtu. Yaani alikuwa mazima mtu nguo, alafu kwenda kumuitisha huyo mtu anakataa. So Chantel yeye ni nani? Yeye ni msichana wa ghetto. Akaamua kuingia kwa nyumba ya huyo mtu akachukua nguo na kila kitu. Like nguo na nguo zingine pia. Sasa hii story akaniambia Trisha. Trisha hata akili haiko hapo. Akili haiko hapo hata kidogo.
Trisha yeye anafikiria tu mambo na divorce vile imefail na vile akanaitishwa pesa na huyo msee. So ndio Chantel anaanza kumhoji, hey, by the way Trisha, kuliendaje? Anamwambia ilifail. Unajua bado hapa nani haamini? Chantel haamini divorce haikufanyika. Trisha anamwambia hiki kidemu kinaitwa Lexi kilikamwa hapo, sijui ati anko yake, sijui ati mama yake, sijui ati first wife wa nani ndio walifanya hiyo kitu ikafail. Trisha, nani Chantel anauliza Trisha, Junior naye alisemaje? Junior ni zuzu, achana huyo mtu. Junior ni zuzu, hakuna kitu huyu msee anasaidia. Kitu tu alisema ati atafuatilia hiyo mambo hata kama ni kwa court ataenda. Chantel kusikia story na court akasema bas, lazima kuna plan, lazima tufikirie kitu. Kumbuka hao ni watu wa kuchora vipindi hapo. Sasa atachora. So nani kusikia hivyo? Okay, Chantel akamwambia then kuna hopes. Iwapo nani ata take action then kuna hopes, but lazima tuchore kitu hadi hiyo kitu, hadi nani aishie kwa court ama hadi na hiyo mali irudi, so that uweze kupata share yako. Junior akipata, wewe utapata share yako, ama akimaintain hiyo mali. Trisha kusikia hivyo akasema kidogo nakuja, na Trisha akaondoka nje. So Trisha kuondoka, Chantel akaona hapa akashindwa, mbona anaondoka? Okay, tutoke hapo turudi kwenye ghetto. Kuna tunamkuta Tito na Sanchez pale, ni wakati wanaondoka sasa. Wanaondoka wanaenda. Tunamwona Sanchez anamwambia Tito, hiyo keja yako nimeifanyia decoration, interior deco poa. Kumbuka hapa Tito amepata nyumba. Alikuwa amepata nyumba ingine. Hiyo wakati Trisha alikuwa anakaa na Sanchez, na yeye alikuja na akili akaamua kuchukua nyumba yake. So it's like Sanchez alienda kusaidia Tito kutengeneza mambo na hapo ndani. So ni Tito anamuuliza, hope umenifanyia kazi fiti manze. So Sanchez hapa anamhakikishia Tito kuwa alifanya kila kitu iko sawa. Kabla wa step hivi tunamuona Chantel anakam. Chantel kufika wanasema anti Mushene. Hawa ni kina Sanchez wanamuita hivyo nani? Wanamuita Chantel anti Mushene rada, naona umefika. Sasa Chantel anaambia Tito, wewe na ukachukua na huyu chokora mkaenda mkaeka vitina. Mkachora vipindi. Hadi mambo imesambaratika. Sanchez anamwambia, wewe hakuna kitu unatuambia hapa. Kitu mimi najua uko na machungu kwa sababu unajua hakuna share utapata kwa hiyo boma. Manake divorce haijafanyika. So hakuna uko na mauchungu kwa sababu hakuna kitu mtapata. Kwanza akamwambia, naona umechukuana na huyo nguruwe. Kumbuka nguruwe ni nani? Nguruwe ni Trisha. Ati kwanza ujipange mambo na food. Huyo hutawezana naye. Kwanza nakupea wiki moja utakuja tukombe notes. Wanacheka pale, wanamchekelea. Tito na Sanchez wanamchekelea hapo Chantel, mpaka aki Chantel anaonekana amehurumisha manze. Tukitoka hapo manze tunaenda sasa kwa Junior man. Junior tunamuona ameketi pale kwenye rooftop. Yuko na kinywaji kwa mkono. Anaonekana yuko na mawazo sana. Junior yuko na mawazo sana manze. Kidogo tunamuona Becky hapo chini. Anamuita babe, uko? Junior anamsignal. Alafu Becky anamwambia wacha nikam. So Becky kwenda pale, tunamwona Becky anajaribu kumtuliza roho, like anamuuliza what is wrong babe? Mbona uko hivi? Mbona hujachangamka? Junior anamwambia nafikiria vile na imagine vile ati naweza ishi place ingine kama si hapa. Na kitu nitafanya, nitafight mpaka ni maintain hapa. So kitu tunaona Junior tena anaguzia pale ni kwamba ana come up na plan. Guess plan nini? Guess plan ni nini?
Plan hivi, anamwambia Becky, huyu Lexi na mamake na anko yake wanajiona sana. So ile kitu mimi na plan hapa, I will kill them. Makosa. Makosa. So plan iko hapa mandugu zangu wana Tom wa Roberto TV ni kwamba Junior ana plan kuua Lexi. So maisha ya Lexi kwa hii episode Monday, kuanzia hii episode ya Monday yatakuwa matatani. Kumbuka hii episode ni ya tarehe ngapi? 25, ambayo ni Happy Merry Christmas by the way. Hii ni special lakini nimeifanya leo weekend. Lakini hii ni video special dedication ya Christmas ya Becky manze. Kumbuka kusubscribe tukiendelea. So Junior anamwambia hivyo, Becky anashtuka manze. Becky anashtuka. Becky anashangaa. Ah, kwani inakuaje? Inakuaje? Unataja hadi kifo. Tutoke hapo. Turudi huku kwa Lexi manze. Lexi tunamwona Lexi na mamake ameketi kwa bed pale. Lexi ameshikilia makaratasi. Ni kama mafiles za kazi hivi kikampuni. Unajua hiyo boma iko na mali, wako na makampuni, wako na nini. So kidogo anachukua simu anapiga, anaongea na msee fulani pale, sijui alimuita Byron ama somebody kitu kama hiyo. Akamwambia kesho nataka ni meet na board nzima, wenye wako kazini na wenye wako leave, nataka kukutana nao. So mama Lexi anamwambia, my daughter, huoni uko na haraka, uko na spidi? Lexi anamwambia hapana mama, hapana, inabidi manze. Juu msee Junior ni msee mbaya, hadi anaweza iba mali, anaweza amua aibe mali manze, anaweza amua aibe do. So kitu nafanya, nataka kufanya kitu fulani hapa. Hapa hakumwambia mamake kitu anataka kufanya, tunaenda kujua hapa mbeleni. So mamake anamwambia lakini nakuomba kuwe careful sana, manake watu hata huuana kwa mambo na mali. Vitu kama hizo manze. Haya, tutoke hapo turudi kwa Chantel huko. Tunaona Chantel akanaandaandaa anaandaandaa chakula pale. Nacheka kwa sababu pia wewe utacheka kenye nitaka kusema. Anaandaandaa chakula, anaweka hapo, anaweka chai, strong tea pale. Sasa kidogo anaondoka, Chantel anaondoka, sijui alikuwa ameendea nini. Ndio mlango unafunguka, pu! Tunamuona nani anaingia? Trisha. Trisha kuingia hivi anaona ni food iko kwa meza manze. Ndio hii meza by the way. Food iko kwa meza. Ah, saa afanye nini? Akaanza kugubia, kulikuwa na toast hapo, toast ya mkate na kamayai, wame sandwich pale. Anaanza kugubia gubia kidogo hivi, Chantel amefika. Ah, unafanya nini wewe? Unajua bei ya mayai huku ni 20 bob. Eh? Alafu unachukua tu mayai zote pale. Kwanza wewe inafaa ukuwe unachangia hapa manze. Manake electricity nini, kazi ya nyumba, hata kuosha vyombo hutaki. Eh? Kazi yako ni unafikiri hapa ni kwa Sanchez. Eh? Hadi anamnyang'anya. Akamnyang'anya, Chantel akamnyang'anya hiyo chakula. Nani anasononeka manze, anamwambia yani just because na stay kwa hao yako unani mishandle hivi. Yeah, na kumishandle ukitaka, kama unaona hapa si sawa, enda kwa mansion. Wa, hiyo ni blow tena. Ataendaje kwa mansion? Ataendaje kwa mansion? Tutoke hapo twende wapi? Turudi tena, turudi kwa nani? Turudi kwa Lexi. Lexi ana prepare sasa, ana prepare ni asubuhi, ana prepare kwenda kunini? Ana prepare kwenda job. So kwa anajitayarisha kidogo, anaona nani anaingia pale. Junior anaingia hapo amejaa, amekasirika. Junior anamuuliza, who do you think you are? Na hiyo Kiingereza chake jamani, nimeng'ang'ana kusikiza ni interpret. Who do you think you are? Mbona una change management? Sa, ho? Kumbe Lexi amechange management ya kazi. It's like amebadilisha cheo nini, amemtoa Junior. Lexi anamwambia yes. Wewe ni nani? Utafanya nini? Hakuna kitu chako hapa. Junior anakasirika bana, mpaka anataka kumwekelea bana.
Ndio sasa Lex naye anamchukia Junior vibad tu sana. Huwa anamrushia maneno mpaka Junior anachemuka kidogo amwekelee, lakini mamake Lexi anakaa anakuja anamuokolea. Amelia anakaa manze. Anawaseparate. Sasa Junior kuona Amelia amekuja, Junior akatoka mbio. Kuona mamake Amelia amekuja, Junior anaamua kuondoka na kuenda kwa room huko. Anaonekana amekasirika mpaka anatetemeka hivi. Tunaona muscles zinatetemeka za mkono. Ana sweat. Becky anakaa anamuuliza, babe nini mbaya? Junior amewaka moto. So to make the story short, long story short ni kwamba Junior hadi anaanza kulia, Becky anambembeleza, hadi sasa Junior anaamua kutaja mambo na kukill tena kwa mara ya pili. But Becky anamwambia, unakumbuka nikisema ama tukielewana, heri kuishi na mwizi kuliko kuishi na muuaji. Junior anajitetea anasema sijamaanisha hivyo, but vitu zenye zinafanyika ndio zinanipush mimi kufikiria mambo kama hiyo, but mimi sifikirii hivyo. So from there tunaona mamake anamkalisha chini Lexi tena, anajaribu kumuongelesha, tuliza hasira mamio, acha kukua hivyo. Lexi anasema huu boy ndiye anafanya mimi na behave hivi, mimi singe behave hivi. Hiyo yote singefanya, but pole mamu kwa reaction yangu yenye nimetake pale. So tunamwona anaendelea kuprepare, anatoka, but mamake anaonekana yuko na huzuni sana, yuko na huzuni sana, yuko na huzuni sana. So tukitoka hapo hivyo, tukitoka hapo, by the way itaishia hapo, lakini before ishe ni kurudisha nyuma kidogo, tulimwona Becky akienda kwa room ya nani ya si kwa room but kwa jikoni, wakati Mo alikuwa anaosha. Najua ulikuwa unajiuliza Mo mbona hapa hajatajwa. Mo alikuwa anaosha vyombo, then Becky akaenda kwa room yake akamuuliza, rada, mbona ulisema ati tukihama, Junior akihama pia wewe unahama ndio utaondoka? Becky Mo akamwambia, juu mimi naamini Junior lazima ako na share yake. Like Junior atafight mpaka apate share yake, na akipata share yake tunahama nayo, tunaenda nayo. Hivyo hivyo ndio vile Mo alimwambia Becky kuhusu hilo swali. So hapo tunaona ya kwamba Mo na Becky wanapendana, ni marafiki. Tena Mo anajali sana Becky na pia anajali mtu ako karibu na Becky ambaye ni Junior. Na anasema hawezi waacha. Maanake tunamwona Mo hapo nyuma nyuma alikuwa anasema amempromise Becky atakuwa na yeye katika kila hali na kila mahali penye ataenda. Hadi akaambia Becky, kwako kwa Junior ni kwako na kwako pia ni kwangu. Becky anamuuliza, wewe ndio umesema. So hadi ana Becky tunamwona nani, wanaanza tu kucheka hapo nini, ni marafiki sasa. Hadi anamchum, tunamuona yani Mo anachum nani hapa hivi, anamchum Becky na Becky anamwishia good night. So hiyo ni ka segment nilikuwa nimekasahau, but tukirudi huku sasa penye Mo Lexi alikuwa anaaga mama yake sasa ndio aende job, na hapo ndio hiyo nini inaishia. Hapo ndio hiyo episode itaishia. Manze, sijui wewe uko na maoni gani kuhusu hayo madai ya kwamba Junior anataka kuua Lexi na familia yake ili kwamba akaweze kuretain hiyo mali. Maoni yako ni gani manze? Alafu pia nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kila wakati kunitazama. Returning subscribers na new subscribers, thank you so much. Na kama ndio unanitazama pia kwa mara ya kwanza, subscribe manze, manake hapa ndipo tunakuchanua in details, si kwa ufupi, in details ndio hata uelewe kila ambacho kitafanyika wakati hiyo itakuwa inacheza kwa TV ama wakati place yoyote hapo, kwa simu, kwa tablet. Utakuwa wewe ndio DJ Afro hapo unaanza kupredict mpaka watu wanashindwa hizi ujanja umetoa wapi? Waambie tu umetoa wapi kwa Tom wa Roberto TV. Thank you so much manze, consider subscribing, hit that like, alafu weka comment pale, toa maoni yako, toa ushauri, unatoa prediction yako, unaona hii kipindi inaelekea wapi? Manake Becky inaanza kuwa tamu vile days zinasonga.
Vile siku zinasonga kila character hapo ako na utamu wake. Je, unahisi itakuwa vipi? Bye bye manzee, amekuwa wako hapa hivi Tom wa Roberto. Ni follow pia kwa Facebook, Instagram, kila mahali manzee. Na pia asante kwa kuwatch comedy zetu, manake pia sisi tunachapanga drama, ma comedy hapa, skits. Asante kwa wale ambao wanaziwatch manzee, na pia wanasubscribe pia asanteni. Pia commentini kwa hapo pia nitashukuru sana. Bye bye.